Roma Mkatoliki ni moja ya mwanamuziki ambaye ameupenda wimbo wa kwake Nay wa Mitego na ameonyesha kumsapoti kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na ikumbukwe tu ya kwamba Nay wa Mitego aliitwa BASATA na mwisho wa siku akasomewa makosa tofauti tofauti, na Roma ameweza kuyaona makosa hayo, akaamua kuandika maneno haya katika ukurasa wake wa Instagram. Mimi nayanukuu kama yalivyo. Ameandika hivyo Roma Mkatoliki: ukisoma barua kutoka BASATA inayoelezea makosa ya Nay wa Mitego, Nay True Boy, kwenye wimbo wake mpya Nitasema, wameandika baadhi ya mashairi yake na kashfu nchi za Rwanda na Kongo kwamba nchi hizo hazina usalama, kitu ambacho kinaweza isababishia Tanzania kuingia kwenye mgogoro wa nchi hizo. Kwa hiyo siku hizi kuongelea matatizo ya nchi zingine pia ni uchochezi. Mbona mara nyingi tu nimekuwa nikisikia viongozi wanapoiongelea amani iliyoko nchini kwetu wanakompea na hali za usalama wa mataifa mengine? Mwisho wa kunukuu. Hayo ndiyo maneno ambayo ameandika Roma katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram kwamba ameweza kuwasikia viongozi mbalimbali wakitoa mfano kutokana na nchi ya Tanzania kuwa salama ni tofauti na nchi zingine. Kwa hivyo anauliza, je, ni kutumia nchi ya Rwanda na Kongo kwamba hazina amani, je, na yenyewe sasa hivi nimekuwa ni makosa? Sasa Roma anasema mbona viongozi wanatumia nchi jirani kama za mfano? Ndio kitu ambacho Roma Mkatoliki naye anasema. Je, kweli ni makosa? Mtazamaji Bongo Super Media, nadhani umeweza kumuelewa Roma nini hasa ambacho anakimaanisha katika maneno yake haya, kwa sababu katika makosa ambayo Nay wa Mitego anayakabili ni kosa la kuzungumzia nchi ya Rwanda na Kongo kwamba hawana amani. Je, maoni yako ni yapi wewe mtazamaji? Andika hapo katika sehemu ya comments, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media.